Pigia watu waende maji.
Sawa.
Inapigwa na mawe. Kamba. Kwa sawa ni ile tunataka kuchukua kwanza. Iko inahitaji hata hii kamba ni ile tunataka.
Nani? Nini nachukua?
Hii inaingianga direct
Oh, hiyo.
Ama ngoja, lazima aache
Amache koingoto kwa hii ile motosi kiankia.
kwa mrefu. Alafu kidogo tunataka aone kama kuna break.
Marekani.
Katang'ete hii. Kata ina neutral kata ingiani.
Eh?
Inge.
Twende.
Kisonga hata ifike pale. Hata main road si mbaya.
Si main road tunaenda police station.
Mpaka nini? Weka milioni mbona nashika shika break.
Iko sawa, iko sawa, twende. Nataka iende. Iende hii alafu tukae nyuma. Iko aje? Hapana. Gari kimbiza hospitali. Hakuna gari hapa. Hakuna gari hapa. Tuko wagonjwa kama hii gari.
Kale ne mang'alali?
Alisema sisi hayo alikuweko.
Hapana, wacha nikae nyuma, wacha nikae nyuma. Hii inaweza haribika.
Chukua hivyo.
Kliniki kupiriani ile. Sitebe yu sitono ng'echerani.
Alafu toa hata hii kioo hiyo pole pole tu. Ama ngoja, lazima
Amache koingoto kwa hii ile motosi kiankia. Anan ko neutral.
hapa tufunge tu. Wacha tufunge. Tufunge ndio ikuwe mrefu. Alafu
Hapana,
cheki.
Hebu vuruta kwanza nione.
Unajua hii mguu haiwezi tembea, hatuwezi vuruta hii kitu. Mguu imelock. So, wewe tulia alafu ataguza kidogo. Fika hapo inatoka kama
unajua unaweza kuniwacha msituni. Ngoja tunaenda. Nataka iende. Iende hii alafu tukae nyuma.
Enda hivi. Karibu mpaka hapa. Hata ukiacha pikipiki hapa ni sawa. Unaangalia simu.
Jina kwanza.
Kwa majina mi naitwa Abel Murang'a. Mimi nafanya kazi ya missionary kule Riongo. Nilikuwa nasaidia kanisa kujenga pale na kuna watoto pale ambao hawana makao na chakula. So baada ya kutoka pale muda wa saa 5 kafika Nginyan, nikapata gari moja ambalo niliabiria la Granis. Tulipofika, kabla tujafika Ruruk, kuna diversion kwa sababu pale Ruruk maji imejaa. Kuingia kwa hiyo diversion, tukafika katikati, tukapata jamaa ametokelezea ambaye amejifunga macho, lakini yako na vitu viburi kwenye masikio na amefunga kitambaa. Huyo jamaa akatuamuru tuingie kwa msitu. Wakati driver hajamaliza tu hivi, akapiga risasi moja mguu, akatuitisha pesa, akachukua pesa, nikampea 200, akachukua ya wale, alafu kulikuwa na pesa bagi yangu karibu 60,000, akachukua yote. Alafu akaanza sasa akademand apewe receipt book, haone kwamba tumempea pesa yote. Hapo ndipo alipiga co driver marisasi kama 10 kwa shingo, akaaga. Akaingia kwa driver. Baada ya kumalizana na driver, sasa risasi ikaisha, akanipiga moja, risasi ikaisha, akaenda kuleta risasi. Wakati ameleta risasi, ndio tulipata usaidizi. Lakini alikuwa amepasua kioo ya nyuma, alikuwa ananifuruta, ananiambia ataniulia hapo nje. Hapo ndio tulipata usaidizi ya kufika kunipiga. Askari aliyefika mmoja walimenyana na yeye sana, ndio baadaye wengine wakaja. So tulimpoteza ndugu mmoja pale pale na wengine, lakini ilikuwa alituterrorize for 1 hour. 1 hour kabisa. Na watu wakipita hapo anarudi kwa msitu tena anarudi, maana gari ambapo mahali liliingia alingetoka. So na ilikuwa inakaribia saa 7. Yeah.
So ulipata majeraha upande gani haswa? Wewe walikupiga wapi na mlikuwa wangapi kwenye hilo gari?
Tulikuwa watu watano, wanaume watatu, driver na co-driver na mimi, ambaye nilikuwa nyuma ya driver na wanawake wawili. Yeah.
So watu wenye waliweza kupata majeraha ya risasi ni wangapi
Ni watatu. Watatu. Lakini wa pili ako na marisasi zingine zimekwama ndani mbili, moja iko hapa na zingine kwenye mguu, lakini yule mwingine alimiminia marisasi sehemu yote na akammaliza. So the next ilikuwa ni mimi. Baada ya hata tumebleed na yeye amechukua chakula kwa gari yote, amechukua bags, mimi akanirudishia bag. Baada ya kutoa pesa akapata Biblia tu ndio imebaki, akanirushia. Sasa ni jamaa mmoja, lakini kuna watu walikuwa wanaongea na wao lugha yenye hatuelewi.
na ni jamaa mmoja peke yake?
Juu vitu zingine pesa alipeana upande wa kushoto, vitu zingine sukari na vitu zingine akapeana upande wa kulia, na walikuwa wanaongea lugha yenye hatuelewi. Lakini yeye ndiye alikuwa kwa barabara peke yake na alikuwa na risasi mingi sana.
Okay.
Yeah.
Na tunakuishia well, utapona. Na wenzako walipelekwa hospitali wapi?
Asante sana. Tumekuwa na wao hapa, amepelekwa na ambulance Nakuru. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Asante.
Wish you well.
Thank you.